Muhimu sana katika historia ya nchi yetu. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kuonyesha ni namna gani tunajivunia utaifa wetu, lakini pia kuonyesha umoja na mshikamano kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu. Umoja wetu, mshikamano wetu ndiyo nguvu ya maendeleo ambayo tunaendelea kuyapata katika miaka hii 59.
Kwanza kabisa, siku kama hii ni siku ambayo tunawakumbuka waasisi wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar. Wazee hao walikuwa na maono ya kipekee, na kwa busara yao na kwa maono yao wakaunganisheni nyinyi ambao sasa ni wazalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika ya kwamba katika muhula wa miaka 59 hizo kumekuwa na changamoto nyingi, kumekuwa na wababaishaji wengi, lakini kama mnavyosema wapotelee mbali.
Mafanikio ya kwanza ili nchi hiyo iendelee inahitaji amani na utulivu. Moja kati ya mafanikio makubwa, na hii nataka niwaeleze vijana kwamba mafanikio yetu makubwa zaidi, la kwanza, amani na utulivu ndani ya mkoa wetu imesaidia kwa kiasi kikubwa kuja na maendeleo haya mnayoyaona. Muungano huu ni tunu kwetu, ni tunu ya Watanzania, ni tunu ya Wazanzibari, ni tunu ya Watanzania bara, ni tunu ya kizazi cha leo, ni tunu wa kizazi kijacho, kitunu kwa kizazi kijacho na kijacho. Tuendelee kuulinda, kuutunza na kuuenzi muungano wetu huu.
Mtazamaji wa Sajuki Online TV, hayo ni maadhimisho ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar ambapo imezaliwa Tanzania, na kama alivyoamrisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maadhimisho haya kwa mwaka huu yaadhimishwe kila mkoa Tanzania nzima. Kwa upande wa mkoa wa Mjini Magharibi yameadhimishwa katika viwanja vya Maisara, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa, na mgeni mwalikwa ni Patrick Lumumba. Na vile vile umepata kusikia mengi katika kuadhimisha muungano huu, na inaoneshea ni jinsi gani matunda yanapatikana katika muungano huu. Hii ni Sajuki Online TV, mimi ni Sabra Salum Haris, nikutakie siku njema.